Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, mtandao wa Deportes and Finances wa pale nchini Spain umeweza kutoa orodha ya vilabu ambavyo ni maarufu zaidi katika ukurasa wa Twitter kunako bara la Afrika katika ranking ambazo ziliweza kutolewa mwishoni mwa mwaka 2019. Klabu ya soka ya Simba ilikuwa inashika nafasi ya 5 kwenye klabu ambazo ni maarufu zaidi katika page ya Twitter, lakini katika miezi kadhaa iliyopita, miezi takriban 4 pekee, Simba imeweza kupanda hadi nafasi ya 3 katika vilabu ambavyo vinaweza kushika nafasi hiyo barani Afrika. Ukitizama katika ranking hizo za mwaka 2019, vilabu hivi vimekuwa na wafuasi kadha wa kadha kwenye kurasa za Instagram pamoja na Twitter, ukianzia na Al Ahly ambao kwenye Twitter wana wafuasi 1,004,000, lakini pia ukitizama Zamalek ya pale nchini Misri pia nao wanashika nafasi ya pili wakiwa na wafuasi 304,000, lakini Raja Club Casablanca kutokea pale nchini Morocco wakishika nafasi ya tatu wakiwa na wafuasi 142,000, lakini Kaizer Chiefs wana wafuasi 119,000, lakini Simba wanashika nafasi ya tano wakiwa na wafuasi 114,000. Hizo ni takwimu za Disemba mwaka 2019, lakini kutokana na updates za hivi sasa na klabu ya soka ya Simba kuweza kufikisha wafuasi 200,000 kwenye kurasa wa Twitter, inamaanisha kwamba watapanda hadi nafasi ya tatu wakiwashusha Raja Casablanca ambao wao wana wafuasi 142,000. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kusifiwa, pengine cha kupongezwa kwa vilabu vya Simba, lakini pia kwa jinsi gani ambavyo wameweza kufika mileage ambayo inaweza kuwafanya kuwa ni moja kati ya vilabu ambavyo vinafuatiliwa zaidi katika bara la Afrika. Na hii ni strategy ambaye mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji alitangaza takribani miaka miwili iliyopita, na akasema kwamba sasa hivi waweke nguvu kubwa kwenye social media, na tunaona Simba katika vilabu vitano barani Afrika ambavyo vina wafuasi wengi, ukianzia Instagram, Twitter pamoja na Facebook, basi huwezi kuiacha kuitaja klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo haya ni matunda ya uwekezaji katika nguvu ndani ya social media miaka miwili iliyopita, na mashabiki wengi wameendelea kuifuatilia Simba kutokana na matukio mbalimbali kwenye kurasa zote ambazo zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini zaidi nguvu kubwa inawekwa kwenye jinsi ambavyo matukio ya Simba yanaweza kupachikwa ama kuwekwa kwenye mitandao hii ya kijamii na kuweza kuwavutia zaidi mashabiki ambao wanafuatilia page hizo. Ukitizama baadhi ya picha ambazo zimekuwa zikiuploadiwa kwenye mitandao ya kijamii ya Simba, nafikiri utakuwa na maana ya hichi ambacho nakimaanisha. Ukitizama picha kama hizi ambazo zinapigwa kwa ustadi wa hali ya juu, lakini pia zikipigwa kwa ubora wa hali ya juu, zote zikiuploadiwa kwenye mitandao ya kijamii ya klabu ya soka ya Simba, basi inawavutia sana mashabiki ambao pengine wangependa kujua ni kitu gani ambacho kitaweza kuuploadiwa dakika kadhaa zinazokuja. Hem, nipe comment yako kuhusiana na Simba kuweza kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Unahisi ni sababu gani Simba inafanya vizuri maeneo hayo?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.